Hii ni ERASMI TV, jina langu ni Charles Emmanuel na leo katika Pita Pita nimekutana na moja kati ya warembo ambao walishiriki katika Miss Mwanza 2024, au sio? Ya kama sijakosea hivyo, na aliibuka na kipengele chake anasema Miss Talent Awards, au sio? Ya alitisha sana na nilikuwepo siku hiyo, siku ya final grand ya mashindano haya ya Miss Mwanza nilihudhuria. Walikuwepo wasanii kama Jay Melody, walikuwepo kina Doto Magari, MC Eliud pia live alikuwepo pale, tulimuona, tuliokuwepo, tulienjoy kwa kweli. Sasa mimi nakufahamu wewe vizuri, lakini Watanzania wanataka kukujua wewe zaidi. Yeah, sembuse hata kwa dakika kadhaa tu ukijaribu kuwapa wewe ni nani, ilikuwaje ukachukua hicho kipengele na wao wasichukue wengine ukawa wewe.
Yeah.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jean Nyerere. Ni kweli nimeshiriki Miss Mwanza 2024, which was a great opportunity for me kwa sababu I believe kwamba kuna watu wengi sana wangetamani waingie kwenye hili swala la Miss Mwanza but hawakupata hiyo opportunity, so through them nime speak a lot na I'm so proud of myself. Nilifanikiwa of course kuingia top 10 finalist ya Miss Mwanza 2024 and nilichukua Miss Talent.
Yeah.
Namshukuru Mungu sana alinisaidia, niliimba, so I believe nilispeak through my voice to people and nikachukua huo ushindi.
Oh, nice.
Yes.
Wow sana, ni kitu kizuri sana. Amazing wewe unavyojieleza, nimependa. Kweli wewe ni mlimbwende au? Yeah. Kingine ningependa kujua zaidi, unajua kila mtu ambaye hata tukiangalia mastaa wakubwa waliokwisha kutoka sasa hivi tukiwaangalia walikuwa wana yule mtu ambaye wanasema role model, mtu ambaye alikuwa anamuinspire mpaka siku anajua kwamba nao naenda napenda, yani najikuta nipo katika career fulani, ukiwa mdogo unajua kama yani kuna kile kitu nahisi mimi ni mcheza mpira, mimi ni mwimbaji, mimi ni bondia hivyo.
Yeah. Yeah.
Wewe ilikuwaje au hakupata sana sababu kujijua kwamba wewe upo katika upande upi? Je, upo kwenye usinga, upo kwenye umisi? Yani talent yako wewe ilikuchukua muda gani kwamba kujijua una talent, au ilikuchukua yani ni muda gani hasa yani ilikuchukua wewe mpaka kujua mimi sasa na talent? Yeah.
Asante. Actually haikunichukua muda sana kwa sababu unajua talent ni kitu kipo ndani ya mtu, right?
Yeah, yeah, yeah.
So it just takes time, yani muda tu kidogo kwamba unaamua kufocus kwenye maisha yako, then unakuwa una see the talents unakuwa nazo, kwa sababu I believe kila mtu amezaliwa na talent yake.
Yes, yes. Yeah.
Mimi napenda sana urembo, yani napenda sana, and my role model nilikuwa napenda sana kumfuatilia Flaviana Matata.
Oh, wow, nice.
Ni mwanamke ambaye she's very strong and she's very beautiful, anajiamini, so she's someone ambaye ameniinfluence sana. Nilikuwa nikiingia Instagram naangalia pictures zake, mapozi nini, ule urembo urembo, napenda sana. Lakini in that pia napenda kuimba, ni talent nyingine ambayo ninayo, and yeah, napenda kuishare zaidi kupitia huu urembo wangu, so yeah.
Yeah, nice. I appreciate hivyo na nafikiri hata kipengele cha uimbaji hicho ndio kilichokupa leo hii hata taji hapo naona umelivaa mwenyewe. Unajua mlishiriki wengi lakini mpaka wewe mpaka unakuja kuibuka the winner, it is good na inapendeza.
Yeah.
Je, behind hapo nataka kujua wazazi wako au familia yako inakusupport vipi katika issue yako ya fashion, mambo ya umisi au modo na urembo na katika career yako ya usanii au uimbaji?
Sana sana kwenye upande wa swala la uimbaji, actually my parents wamekuwa ni support kubwa sana kwangu because I remember swala la mimi kuja kusoma Mwanza ilikuwa ni swala gumu sana kwa sababu nakuwa niko mbali na nyumbani, nyumbani ni Dar es Salaam. Lakini baada ya kuongea nao, you have to, yani unatakiwa uongee intelligently na mtu, umuoneshe kwamba you have something, sio tu unaongea vitu ambavyo they make no sense.
Yeah, yes. Yeah.
Kwa nika speak out to my family, nikawaambia kwamba guys, napenda urembo sana, mimi napenda haya mambo. So nitakapokwenda chuo, ukiachana tu masuala ya kusoma, I'm going to fight harder kwenye upande mwingine and I'm gonna have other plans ambazo nataka nizifanyie kazi sana kwa sababu I like speaking to people.
Yes.
Yani napenda watu waone something through me.
Yes.
Napenda nikomboe watu wengi through me kwa sababu I believe everyone has a reason, si ndio?
Yes.
Yeah, so my family wamenisupport sana kwa sababu nimekuja huku kweli Mwanza, nimeendelea masomo yangu.
Yes.
Oh, mwaka wa kwanza nikawaambia kwamba kuna mashindano ya Miss Mwanza and wakakubaliana na mimi, nikawapatia mipango yangu pale.
Ndio.
Yeah, tumefanya kazi pamoja na wazazi wangu. So yeah, wamekuwa ni support kubwa sana kwangu, which nawashukuru.
Yeah, nice sana the way ambavyo kama familia yako wewe inakusupport, lakini naamini hata huko mitaani unajua kuna vipaji kibao sana ambavyo vimejificha huko kitaani, na wengine wanakuwa mtu anapenda kuimba, lakini familia anayotoka unakuta labda wazazi wa dini sana, wazazi wa heshima sana, na imekuwa inawawia wao vigumu kumwambia hata baba, mimi najua kuimba, unaimba nini? Unajua tena bora hata sasa hivi kidogo wazazi wameanza kuwa na uelewa kwamba kumbe talent, tukiachana na shule, hata talent pia inaweza wakatoa watu na watu wakafanikiwa na wakatutunza hata sisi pia. Huko nyuma unaambiwa mtu, yani ukisema tu na mimi naimba baba, mimi sijui nafanya nini, anasema huo ni uhuni na uhame kwangu kabisa. Lakini wewe kama mzazi alikuchukulia ile wao, yani ali appreciate, ni kitu kizuri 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 sana na nimependa hivyo. Pia tukiachana na wazazi wako kukusupport wewe katika career yako, je, ni changamoto gani hasa ambazo wewe unazifesi au unakumbana nazo wakati upo kwenye career yako? Nikimzungumzia umisi, no? Yeah, ratiba labda mambo ya muda, mambo ya nini, unajua changamoto, yani kila kazi, najua kila kazi, kila issue ambayo mtu unaifanya ina changamoto.
Yeah. Yes.
Je, changamoto gani ambazo wewe unakuwa unazifesi zaidi katika issue zako?
Okay, kwenye swala la changamoto, yani huwezi kukosa changamoto kwenye kila kitu.
Yeah.
Changamoto zipo ambazo nimezipitia and nikazimudu. Kwa mfano swala la muda. Mimi ni mwanafunzi, ndo kwanza nipo first year, I'm still trying to focus kwenye shule, bado kwenye urembo, bado kwenye kuimba. So it's kinda inaleta changamoto fulani. You have to balance your time. Kwa mfano kipindi cha mazoezi, maybe mnaambiwa mkutane Rock Beach mkafanye mazoezi saa 10. Saa 10 unakuta kuna kipindi tu ukaombe ruhusa and you don't know kama anaweza akakubali au akakataa.
Yes.
Kuna quiz, kuna yani you have to focus. Kwa hiyo yani hiyo ni changamoto kubwa sana, but unajua kila kitu ukikiweka kwenye muda wake mambo yanaenda very well.
Yes.
Changamoto nyingine ni swala la pesa ya la kiuchumi. You have to work kwenye nauli zako, the way unavaa, umisi ni urembo, upendeze, mtoto wa kike, eleni nini, everything you have to have them.
Yes, of course.
Kwa hiyo pia pesa inaweza ikawa ni changamoto, swala la uchumi, lakini sana sana ni muda, kuzingatia muda, balance. Yeah.
Yeah, nice. Na hapo umesema kwamba unajua wengine walikuwa hawajui kwamba wewe ni mwanachuo au unasoma vile vile. Watu wanaweza kukuona tu wakasema labda ni kipaji tu kutoka mtaani, lakini hapa tumeona kwamba hata tuna believe kwamba hata wazazi ambao mnatutazama sahihi kwamba vitu vyote shule na talent vyote vinaenda kwa pamoja. Umeona ni misi, ni singer, lakini pia hata kichwani zimo, au sio? Yeah. Na tumeona hata baadhi ya wasanii kibao tu au wakubwa, tukiangalia kina Professor J ni wasomi lakini ni walikuwa na talent, kina Nikki wa Pili ni waheshimiwa lakini wana talent na wengine wengi, umeona yeah.
Yes.
Hiki ndo kina believe kwamba sio shule tu, ila unaweza ukasoma afu kikakutoa kitu kingine kabisa. Na mfano mzuri kwenye career yenu tunamuona Jokate Mwegelo ya Jokate ya, yupo sasa hivi anafanya poa sana, anafanya poa sana sasa hivi yupo kwenye uongozi, lakini alitokea humo humo kwenu kwenye tasnia ya urembo, au sio?
Yeah. Ndio.
Lakini ningependa pia kukuuliza, je, uligusia issue ya shule hapa na ukasema kwamba ni changamoto kubalance muda.
Yeah.
Chuo kama chuo kilikupa mchango gani wewe au kilikupa support gani mpaka unakuja kuibuka the one top pale katika Miss Mwanza? Najua mlishiriki wanachuo kadhaa kutoka hapa hapo Sauti, lakini wewe ndio ulirudisha ushindi kidogo nyumbani.
Yes.
Chuo kama chuo kilikupa mchango gani na chuo kama chuo kilipokea vipi ushindi wako wewe?
Asante. Actually tulikuwa wanafunzi watatu from Sauti tukaenda kule for hayo mashindano.
Yes.
Chuo cha Sauti kimenipa support kubwa sana pia, not to lie, kwa sababu hata ile siku ya tarehe 25, siku ya final event, walikuja, kulikuwa kuna arrangement ya usafiri na waliorganize for the students ambao walikuwa na huo muda na kila mtu anakuwa yuko busy, mambo ni mengi, so those people ambao walikuwa wako free waliorganize wakaja kule, support ilikuwa ni kubwa sana, wakatucheer up, which is very good.
Oh.
Lakini pia tumerudi huku chuo, I remember walituita ofisini, tukaenda kukutana na walimu ambao wanasimamia masuala ya entertainment, tukatambulishwa zaidi and tuka speak about the school magazine ambayo walikuwa wanatamani sana Watuweke pale.
Yeah. Yes, of course.
Unajua kila mtu anahitaji support. Yani kufanya kitu bila support it's very hard kwa sababu mimi familia yangu wako mbali kidogo. So huku Mwanza I had yani sina ile yani familia like yeah, maybe watu kama watu. So pale ambapo Sauti walikuja, I felt like they were my family. So hiyo ni support.
Yeah. Nice sana kama chuo kinatambua mchango wako kwao. Najua mlikuwepo washiriki wengi kutoka Sauti, lakini wewe kama uliona walikupa support namna hiyo ni kitu kizuri, pia inapendeza. Na je, nimesikia kuna shindano ambalo linaendelea ambalo linahusisha Miss Lake Zone, kwamba Lake Zone ni mikoa mitatu kama sikosei, ya Simiyu, Geita na Mwanza, si ndio?
Mwanza, yes.
Ya hiyo ni vigezo gani hasa unatumia kuviweka humo mpaka kushiriki nyinyi mkachukuliwa mkaweka humo kwenye Miss Lake Zone labda?
Ah, kwenye swala la Miss Lake Zone, what I know ni kwamba zile wale top 3 au yeah, top 3 lazima washiriki mashindano ya Lake Zone, lakini vile vile kuna vigezo vipo mbalimbali ambavyo mamisi lazima uwe navyo. Ukiachana na swala la unene au uzito.
Yeah, of course.
Siku hizi urembo ni yani sio tu beauty, lakini wanaangalia intelligence. Urembo ni akili, kwa hiyo wanaangalia sana kwenye hiyo sekta. Hata kama wewe haupo shule, hausomi like me, unaweza ukashiriki ya mashindano kwa sababu kuna vitu tu vichache unaweza wakaona kwako. Maybe you are an entrepreneur, unapenda kufanya biashara za kujiajiri. That is something very big. Wanaangalia akili yako, wanaangalia sekta mbalimbali. Kwa hiyo maybe pale like kwenye Instagram account yako unaweza ukawa na account maybe let's say hata mbili. Ya kwanza unaweza ukawa na account yako ya binafsi ya kupost kazi zako ya za umisi, lakini vile vile ukawa na account nyingine kwa ajili ya your project. Kila mtu lazima uwe na project ambayo ni BWAP. Project ni something ambayo inakubeba sana kwenye swala la umisi, kuonesha akili zako, utasaidia vipi jamii. Yes. Kwa hiyo yani swala la project ni la msingi sana. Kwa hiyo wanaangalia vitu vingi sana, especially intelligence, ndo urembo wa siku hizi.
Yes, nice, nice, nice sana. Ni swali zuri na umejibu vizuri sana. Turudi hapa hapo kwenye swala la akili, tumesema tunazungumzia intelligence. Je, wewe siku zile nilikuwepo, lakini niliona kila mtu ana intelligence yake, kila mtu alitaja a lot of things ambayo yeye anaona na believe katika huko. Turudi kwako, ni ipi ambayo ulitumia siku zile, siku ya mwisho kabisa final? Intelligence yako ilikuwa ni ipi? Pengine labda watu ambao wanakutazama hapa inawezekana inawagusa pia, wanashindwa wakupatia vipi. Intelligence yako ilikuwa inahusu nini na katika jamii ilikuwa ina relate vipi?
Yeah. I believe my beauty with purpose ni no more compromising. No more compromising actually nimebase kwa kila mtu ambaye they need special care.
Kuna swali hapa watu wanapenda kulijua. Unajua kuna watu naamini kuna a lot of talent zipo kitaa, yaani naamini kuna vipaji vingi sana vipo mtaani. Pengine watu washakufuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii, wengine wa town town wanazungumzia, lakini kuna mtu yupo interior huko, yaani nakwambia yupo vijijini sana ya, anakupataje? Wengine anaweza kusema "Ah, labda huyu dada anaweza kawa anajisikia, huyu dada labda anaweza nikamwambia asinijibu siwe nikataka mimi." Je, wewe ni mtu wa namna gani katika hilo na unawasaidia vipi watu yani katika hilo?
Okay, asante. Mimi naamini kwamba kila kitu huwa ni communication. Yaani ukigombana na mtu it's probably kwa sababu communication yenu ilikuwa sio nzuri. Kila kitu ni communication. Usipende kumjaji mtu bila kumjua vizuri. Na mtu hatakiwi hata kumwogopa, yaani hutakiwi kumwogopa mtu kabla hujamfuata, kumapproach, kumjua yupoje, si ndio? Yes, kila mtu anaweza akawa na bad day, unaweza ukanifuata maybe au maybe kuna siku ushai kunifuata nikakujibu in a way hauku expect. Maybe that's not me. Unatakiwa tu, kila kitu ni communication. So kama kuna mtu anasita kunifuata, niseme tu usisite kunifuata. Yani nifuate tu unaponiona popote pale, una idea, unatamani to share something with me, just come forward, let's talk. Yani communication ndo kila kitu, kwa sababu mimi siwezi kujua what is in your mind. But yani usiponiambia mimi siwezi kujua what is in your mind. So you're supposed to come and face me, niambie, then tunaweza tukaona tunaweza ku work out kitu gani.
Hapa hapo na swali la kichokozi kidogo. Na swali la kichokozi kidogo. Najua ya kuna wale sisi sasa maboy, zile ya tushaona sasa mrembo si ndo huyu, asishapata wife pale, si ndo huyu wife au sio zile.
Ya, kuna mtu hapa yupo tu hapo kitaa na kucheki hivi, ah, mbona ni mdada mzuri, she is beautiful. Naweza nikaishi naye, naweza nikawa naye. Hapo sasa hivi wewe ni vigezo vipi ambavyo unavitumia yani mpaka yani mimi napenda mwanaume wa namna hii kwenye mahusiano, ni vigezo vipi ambavyo unavizingatia wewe kama mrembo beautiful?
Asante. Kwanza yani, it's a good question. Amnaga swali baya.
Yes, of course.
Kila mtu ana malengo yake. Priority ni kitu cha msingi sana kwenye malengo yako. Unaweza ukawa na malengo mengi lakini lazima uwe na ile priority, you know? Kwamba priority yangu ni nini? Mimi priority yangu ya kuja Mwanza ni kusoma.
Yes, of course.
That's the first thing and that is exactly what I'm doing. Lakini pia ukiachana na kusoma is my first priority, I also have other things ambazo nazipenda.
Yes, Yes, of course.
Mambo ya urembo kama hapa ambayo nayafanya. Na swala la mahusiano yani sijalipatia priority kwa sababu yani I believe mahusiano.
Yeah, je, hapo hapo upo single au upo na mtu?
I'm single, guys. I'm single.
Oh. Kwa natumaini kwamba maboy au sio gentleman mshanipatapata. Jimbo liko wazi sasa, ni wewe tu kampeni zako, andaa sera zako. Mimi si yupo wazi hapa, yuko single kabisa. Hiyo nice na inapendeza sana. Ah, unajua katika pita pita zangu huku na huku huku na kule, kuna siku nilitembea katika peji yako ya TikTok, I think kwa mara ya kwanza. Naingia pale nakutana na kitu kimoja amazing wow, na nikasema oh, hiyo ni moja kati ya sababu mpaka leo hii mimi niko hapa na ikanifanya nikutafute kwa ajili ya hii interview. Kumbe ni bonga moja na singer, yani unaimba kile kichizi ile kinoma, yani unaimba sana. Kwa mpaka tulipofikia hapa, yani the way mimi nili appreciate talent yako ya uimbaji. Na mimi nisiwe mwongeaji sana katika hilo. Ningeomba kwanza before ya wewe kutuonesha kile kitu ambacho unacho kwamba unajua kuimba. Kwanza hapa TZ wewe ni msanii gani sana wa kike ambao unamkubali huenda alikuinspire pia hata katika music, au ni msanii gani wa kike ambao wewe unawish one day nikitoboa nataka nifanye naye collab?
Huwa hatuanzii juu kwenda chini, tunapenda kuanzia chini kwenda juu.
Yes, of course. Yeah.
Hapa Bongo wapo, there are many ambao wanani inspire sana. Ruby, she has a beautiful voice. Ni mwanamke ana sauti nzuri sana.
Ruby, oh. Congratulations, congratulations kwa Ruby.
Yeah. Honestly speaking, kuna mwanamke ambaye ameni-inspire zaidi kwenye swala la uimbaji, anaitwa Alicia Keys.
Alicia Keys.
Alicia Keys, she's American. Anaimba vizuri sana kwa sababu mimi huwa sipendi tu kusikiliza sauti ya mtu. Huwa ninapenda sana kusikiliza ile message. You know, message is everything.
Message.
Yule mwanamke ana message nzuri sana kwenye nyimbo zake. She has very good message na ana taste nzuri sana ya muziki. So mimi nampenda sana.
Oh.
Yeah.
Kwa big shout kwa Ruby na huyo bidada hapo, au sio? Kingine ambacho watu wengi wanapenda wafahamu kutoka kwako, labda ya kuna wengine tayari washaanza kufuatilia wanakujua, na Watanzania wengine ambao hawakujui, ya unaweza ukawa mention at least kwa short sana peji zako ambazo unazitumia na watu wakakufollow kwa zeni, mkafanya collab, mkafanya vitu safi kabisa kwenye entertainment na mkapush game ya Bongo kwenda international zaidi. Ni kitu kizuri sana na mimi na appreciate sana katika talent, au sio? Je, wanakupata katika peji zako vipi? Yani mawasiliano, weka wazi hilo.
Okay.
Yeah.
Hapa mostly ni uingie sana Instagram. Mi natumia sana Instagram kuliko mtandao mwingine wowote ule. Yani Instagram I'm always there. Kwa hiyo ingia tu Instagram account yangu, jina natumia Jean Josephat Nyerere, lakini yani hapo ndo inakuja haraka haraka, lakini my username is Miss Kin. So Jean Josephat Nyerere ndo utapata kwa urahisi zaidi. Uende pale ukanifollow. You have something to tell me, ni message, niambie chochote kile, tunaweza tukaongea zaidi, maybe ndo contacts zingine kama maybe WhatsApp, normal text ya hivyo.
Yeah, kwa wale ambao mna shida na Jane jamani, ameshaelekeza hapo, ingia pale mjini Instagram anatumia kama Jane Josephat Nyerere, pia kuna nyingine anatumia kama Miss King. Yeah, unaweza ukaingia pale chap chap Miss King inakuja hapo, like, ongea naye pale na content nzima zinaanzia hapo. Mimi niseme tu kwamba sina la ziada. Big shout kwa wote ambao mmefuatilia hii show, lakini before ya kusema big shout kwa nyinyi ambao mmefuatilia show, Jeni, mimi naomba bwana unifungie kipindi kwa kuimba, sija ukaimba hapa mpaka nikashindwa kuaga mashabiki au kuaga wadhamini wa hii show. Big shout kwa bosi wangu, boss manager, Alex Lubuva I appreciate you, big shout kwa cameraman wangu mpaka tumefika hapa na kuturudisha salama. Kwa hiyo mimi niseme tu bwana, sina la ziada. Hii ni ERASMI TV, jina langu ni Charles Emmanuel. Tembelea kupitia Instagram kama Charles Emmanuel, unakuwa umetisha. Usisahau pia kusubscribe katika channel yetu ya ERASMI TV pale mjini YouTube kwa more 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 updates zaidi. Instagram pia kama ERASMI TV, TikTok, Facebook na mitandao mingine kama ERASMI TV. Unakuwa umetisha sana. Mimi sina la ziada. Miss Jane, naomba unifungie kipindi kwa kuimba bwana. Karibu usipitishe kwamba Miss Jane ana talent ile kinoma noma, ana talent mbaya. Kwa hiyo bwana,
First lady said to you, I cannot wait to see you. You are the treasure I've been waiting for. Do you know how much I really need you? I did pray for the day when I can finally kiss you.
Big shout kwa CEO, my CEO Alex Lubuva na wengine wote ambao mlikuwa mnatazama show hii la kijanja. Mimi sina la ziada. My name is Charles Emmanuel. Big up shout kana kwa kamera wangu kusababisha kila kitu kimekaa poa, au sio bwana, na wadhamini wengine wengi kibao. Sijasahau pia asante kwa wewe Jane Miss ambao umeweza kufika na kusababisha hii shughuli imeenda kama hivi hapo.
Okay.
Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, inazungumzia Instagram kama ERASMI TV, TikTok, Facebook na Insta. Usisahau pia kusubscribe channel YouTube yetu ya ERASMI TV. Madude mazuri mazuri ya entertainment ndio yanapanda nao. Show ya kijanja ndio hii hapa town, na tuna bank tunaua kiasi hivyo. Eh bana, mimi sina la ziada, tukutane siku nyingine au wasaa mwingine wakati kama huu kwenye ERASMI TV.